Hii gari niliona wakati linateremka kwenye mteremko mkali huu hapa, niliona spidi yake ilikuwa si ya kawaida. Sasa nikasema hii gari ya ameamua tu kuendesha hivi, lakini nikagundua baadaye naona gari mwendo wake si wenyewe, ni mkubwa, alafu sasa na mzigo mzito. Nikasema ngoja niangalie kwanza gari tuta lile bondeni, kama litaruka kwa spidi hiyo hiyo, basi nitasema lazima limefeli breki. Na kweli nilipoona hivi, kweli tuta liliruka kwa nguvu sana. Baadaye kukaa kidogo nikasikia mshindo mkubwa sana. Nikajua tu gari kweli huko lazima limepata ajali. Toka pale nikaona watu wanaanza kuondoka, wanaingia barabarani na mapikipiki wanakimbia wanakuja huku. Na mimi nikachukua pikipiki yangu nikasema ngoja niende nikaangalie kuna nini. Ndio nilipofika hapo kweli nimekuta ajali yenyewe ndio hii, mbao zimemwagika nyingi.
Tulipokea taarifa ya kupata kwa ajali ya gari lori hapa Kigonsera, na taarifa ilitoka kwa afande OCD, ilikuwa muda wa saa 4:25. Baada ya kupata taarifa hizo haraka sana kikosi kilitoka Mbinga kuja Kigonsera na kilifanikiwa kufika hapa saa 5 kasoro. Kazi ya uokoaji ilianza ambapo lori lilikuwa lina jumla ya watu watatu, ambapo majeruhi yalikuwa mmoja na wawili kwa bahati mbaya wamefariki. Na shughuli kama unavyoona imeshaisha sasa hivi, ambapo majeruhi wameshapelekwa kwenye kituo kidogo cha afya hapa Kigonsera kwa ajili ya matibabu, na hawa wengine wameshaenda kuhifadhiwa kwenye nyumba ya kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya wilaya ya Mbinga. Lakini sababu, kwa mujibu wa taarifa za awali, sababu ya ajali hii ni kufeli kwa breki ya lori, hivyo dereva iliweza kumshinda hadi kufikia kudondoka.